Ni Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Raya Mselem akitoa taarifa kuhusu mkutano wa 14 wa Baraza la Wawakilishi kwa waandishi wa habari huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani Zanzibar. Amesema afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswali 181 ambapo kutakuwa na uwasilishaji wa ripoti wa kamati za kudumu za baraza la mwaka 2023-2024.
Katika mkutano wetu huo wa 14 wa Baraza la Wawakilishi ambao unatarajiwa kuanza tarehe hiyo 14 mwezi wa pili, utakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya maswali ambapo afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswali 181 kwa ajili ya mkutano huo. Aidha, kutakuwa na uwasilishwaji wa ripoti za kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi kwa mwaka wa 2023 2024. Pia kutafuatiwa na miswada miwili ambayo katika mkutano uliopita ilisomwa kwa mara ya kwanza. Safari hii katika mkutano huu itasomwa kwa mara ya pili na mara ya tatu, na miswada yenyewe ni kama ifuatavyo: Mswada wa sheria ya kufuta sheria ya wakala wa serikali mtandao Zanzibar namba 12 ya 2019 na kutunga sheria ya mamlaka ya serikali mtandao Zanzibar kusimamia huduma za serikali mtandao Zanzibar na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar namba 3 ya 2011 na kutunga sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Zanzibar kwa ajili ya kutoa msaada wa kifedha za wanafunzi na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Ingine kutakuwa na taarifa ya wabunge watano wanaowakilisha Baraza la Wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tano, kutakuwa na ripoti ya mapendekezo ya mwelekeo wa mpango wa taifa. Pia kutakuwa na ripoti ya utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali PSC kwa mwaka 2020 2021. Na mwisho kutakuwa na ripoti ya mwaka ya mamlaka ya dawa za kulevya Zanzibar ya mwaka 2022 2023.
Huo ni mkutano wa 14 wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao unatarajiwa kuanza rasmi Jumatano tarehe 14 mwezi huu 2024 hadi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.